Ahlan wa sahlan, langu jina ni Fasma Juma. Leo tupo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara. Huyu si mwingine bali ni Dominic Salamba, mchambuzi bora huo kabisa katika engo za kabumbu. Salamba, habari yako?
Sasa kwako unaendeleaje?
Nzuri, mzima? Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Sijui kwa upande wako.
Mimi niko poa kabisa.
Una furaha?
Kwani na furaha? Si nimekuona. Nimekuona ni mwana ndugu yangu, kwa hiyo nikiona vijana wangu mpo vizuri na furahi pia.
Una furaha. Jana ilichezeka mechi ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar ambapo ilikuwa nusu fainali Simba dhidi ya Azam FC, na Azam wameweza kuondoka na ushindi kwa mara nyingine tena dhidi ya Simba kwa goli moja ambayo lilifungwa kupitia Lameck Lawi na kuweza kuondoka kutinga fainali. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Zilikuwa dakika 90 za namna gani? Maneno ni mengi, wengi wao wakisema kwamba Steven Barker hafai, wengi wakisema kwamba wachezaji waliopo pale ni kama Simba wachezaji wa sasa hivi walionao ni hawana quality katika kikosi chao.
Nafikiri nishakwambia toka last time umekuja kufanya interview na mimi nilikwambia kwamba changamoto ya Simba sio mwalimu. Nilikwambia kwamba Simba hawana shida ya walimu. Wamekuwa na walimu bora katika nyakati zote ambapo wamekuwa wakiwachukua. Changamoto ipo kwenye quality za wachezaji ambao wanaweza kuwasajili. Wachezaji walionao sio wabaya, lakini hawaakisi matarajio na malengo ambayo wao wanatamani kuweza kuyafikia. Sasa leo unakuwa una kijana wako aumpatie elimu nzuri, alafu na demand aweze kutoa wani. Unaelewa eh? Yaani haumpi muda wa kusoma, apati walimu wazuri, au mtafutii material mazuri, alali vizuri, alafu unataka upate division 1, kitu ambacho inakuwa ni kigumu. Kwa hiyo ukisema leo Steve Barker hafai, mwana ambaye amekuja hata mwezi ana bana, ni jambo la kushangaza kwa sababu mpira sio kuchukua tu labda maji ukachemsha, ukachukua majani ukatia chai, ukatia sukari, ukasema hii ni chai, au kutengeneza au kupika wali au kupika ugali. Mpira una mchakato mrefu ambao unahusisha pande zote, kwa maana mwalimu, lakini pia na resources ambazo yuko nazo na amoni nzima ya timu. Niliwaambia Simba wana matatizo makubwa mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, sajili zao sajili ambazo za kawaida, na nilikwambia kwamba hata kama wakicheza mara tano na Azam, ikiwa ni katika fair ground, Simba hawezi kushinda kwa sababu ana quality za kuweza kupambana na Azam. Na hata jana umeweza kuona sehemu kubwa ya kikosi cha kwanza cha Azam hakikuwepo. Hatuwezi tukabeza timu ambayo, lakini sio watu ambao ni regular starter. Azam nitaka wengi walikuwa hawapo, lakini hawa waliocheza bado wameweza kuidominate Simba kwa sehemu kubwa, na wangekuwa na umakini wangeweza kuscore hata magoli matatu, huku Simba akiwa ametumia nasema ni full mkoko, akapanga nyota wake wote, kwa sababu wakina Mukwala wamecheza, wakina Mutale wamecheza, Jincha Ziawa amecheza, Soa amecheza, Mpanzu amecheza, Rushaina akacheza. Sasa nani ambaye namtaka mwingine aweze kuwa, wakina Kante, wakina nani ile sisi ni Kamara, wote wamecheza kwa mechi ya jana, lakini bado wakashindwa kuonyesha ubora. Kwa hiyo level ya ushindani. Lakini jambo la pili ni nasema ile hamu, kiu, namna ya kujitoa ni changamoto. Ukiwaangalia kama watu ambao hawana furaha, watu ambao hawajitoi, watu ambao kama hawaenjoy kuweza kutumika, uoni wakiwa na vitu vya ziada. Yaani kuna wakati mchezaji anafungwa, unamuona kabisa kwamba kuna kitu anakitafuta lakini hakipatikani. Kwa hiyo kama ile hamasa, ile amoni imepungua. Hasa inapungua kutokana na nini? Wao ndio wanajua. Kwa hiyo lazima wakae na management yao, wakae chini waangalie wana matatizo mengi inavyoonekana kwa kuangalia nje ya kiwanja. Lakini jambo lingine ambalo tutalizungumzia ni kwamba hii na yenyewe ya kubadilisha walimu ukiwa hauna permanent squad, yenyewe pia inakuwa ni changamoto. Sababu bado hawajafikia hatua ya kujipata, bado hawana proper first 11. Ni tofauti na wenzao. Wenzao Yanga wanabadilisha timu, lakini ule mzizi wa timu uko pale pale. Kwa hiyo inakuwa rahisi mwalimu kuja na akapita mule mule, lakini wao mpaka sasa Simba hawana kikosi cha kwanza. Hawana hii timu ambayo ukiangalia ndio maana iko namba, hawana. Kwa hiyo na yenyewe pia imekuwa ikiwasumbua, lakini all in all kwamba Azam walikuwa wako bora na walistahili kushinda katika mechi ambayo wameshinda, na Simba lazima wahakikishe kwamba wajipime, na hii inakwenda kutoa funzo au angalizo kwa mwalimu aweze kujua amekuja kwenye timu ya namna gani. Kwa hiyo itamsaidia kuanza kufikiria mbinu za kuweza kurekebisha mapungufu kuelekea kwenye msimu unaokuja.
Ingetokea Simba ameweza kufuzu kwenda fainali ambapo na Young Africans je, kama wataweza kufuzu wangekutana Simba na Yanga. Unaona hii ingemsaidia kocha Steven Barker kujua ana wachezaji wa namna gani, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga tunajua ni kubwa. Angejua ni ana wachezaji wa namna gani kuelekea mechi ya tarehe 23 dhidi ya Esperance de Tunis, klabu bingwa.
Isingemsaidia, ndio kwanza wangeweza kumfukuza. Yaani bora amefungwa ametoka.
Isingemsaidia. Kwa nini?
Kwa sababu Simba na Yanga ni zaidi ya game. Simba na Yanga zina ushindani. Ni timu zenye upinzani mkubwa.
Leo Simba ameshafungwa mara sita mfululizo. Kwa kikosi kile ambacho nimekiona, unakutana Yanga ambao wanataka sifa. Unapigwa tano, Yanga wanataka sifa.
Yanga ambayo
Unapigwa tano pale. Unafikiri mtu atakuacha kocha? Kama hivi tu jana na Azam wanaanza tu kocha hafai. Jana tu mwalimu sio na mechi mbili, hiyo sio ya tatu, tayari wanaanza mechi kocha hafai. Je, ndo na Yanga unakwenda Pemba na anakupiga goli 5, goli 6. Kwa hiyo nafikiri sio nzuri. Hapa tu imetosha kwa sababu level sio tofauti sana. Kwa hiyo ameweza kuona timu yake ina mwitikio gani, ina hamasa gani, ina ubora gani, ina mapungufu gani. Kwa hiyo from here nafikiri anaweza kaanza kuona na kupata picha ya jumla. Kwa hiyo binafsi nafikiri ampata kipimo halisi cha kujua timu aliyopo ina nguvu gani na ina madhaifu gani na nini afanye walau kuweza kuadjust mapungufu ili aweze kuelekea kwenye msimu unaokuja ambao atakuwa na uwanja mpana wa yeye mwenyewe kuweza kusajili.
Msimu unaokuja.
Yes, of course.
Unaona hii inaleta picha gani kuelekea mechi ya tarehe 23 ambapo wana mechi muhimu dhidi ya Esperance de Tunis? Hawa tunajua sio wabaya nyumbani na ugenini, klabu bingwa, na hawana pointi yote katika kundi lao.
Yaani kwa hali ambayo uko nayo saizi Simba kutokea kushinda ni inakuwa ni bahati kama bahati zingine. Yaani huwezi ukaguarantee.
Ni bahati.
Yaani bahati, yaani huwezi ukaguarantee. Inaweza katokea ukapata matokeo. Lakini kitu ambacho huwezi ukakaa ukaanza kukijadili kwa kina na kiufundi. Yaani Simba haonyeshi namna gani anapata matokeo. Hakuna formula inayokubali. Yaani unakaa una solve calculations ikuletee jibu kwamba Simba anatakiwa kushinda. Sio, unaelewa? Yaani unatengeneza formula, unaanza kusolve calculation, unafanya hesabu, unatumia utaalamu wa kimbinu, wa kiufundi, yaani wa kila namna, alafu ikuonyesha kwamba Simba anaweza akapata matokeo, kitu hakipo. Sawa? Kwa hiyo ni mechi ambayo definitely anakwenda kupoteza. Lakini mpira una vitu vingine vya tofauti. Inaweza katokea akafanya nini? Akapata matokeo. Lakini inakuwa ni zaidi ya mpira. Lakini katika hali ya kawaida tusidanganyane, quality yao sio ya kwenda kupambana kupata matokeo dhidi ya Esperance.
Quality ya wachezaji.
Tena baada ya leo tarehe 9, almost baada ya wiki mbili mbele, sioni.
Tarehe 9, wiki kama mbili. Steven Barker amekuja kipindi kigumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Kigumu sana, kigumu sana kwa sababu kinaweza kikafanya watu wasione uwezo wake halisi. Kwa sababu atakosa muda wa kurelax. Unajua wakati mwingine mwalimu ukiwa na muda wa kurelax ndio unaweza ukajiamini na kuweza kuinsert vitu vipya. Lakini sasa timu ikiwa katika mazingira haya unakuta sasa inabidi uanze kuandaa maandalizi ya zimamoto ambayo hata kufanya upate kitu ambacho kitoke na mwendelezo. Kwa hiyo amekuja kipindi ambacho sikutamani afike kipindi hiki, sababu wanaweza wakamfukuza huko akiwa ni mwalimu mzuri.
Pengine ingekutana naye angemfukuza.
Nimetoka kukwambia
Okay, Jonathan Sowah alianza kipindi cha kwanza. Tunaweza kusema kwamba mpaka sasa sio Jonathan Sowah yule ambaye alikuwa akitumikia katika kikosi cha Singida Black Star.
Kosa ambao walilifanya kuikompea Singida ile na Simba na Yanga. Unajua kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye timu ndogo kwa sababu ndo wanakuwa wafalme. Yaani wana sasa huwezi kukompea na Simba, huwezi kukompea na Yanga.
Kwani Singida ni timu ndogo?
Huo sio uhalisia. Yaani leo Singida ina nguvu gani na mashabiki? Singida ina historia gani ya mpira Tanzania? Ina kombe gani kubwa Tanzania? Singida ni ndogo. Singida ni ndogo kwa Simba, kwa Yanga, kwa Azam, kwa maana ya klabu. Ila kwa maana sisi katika siku za karibuni, kwa maana ya nani performance inaweza kuwa juu zaidi ya Simba. Sasa hiyo ni issue ya muda. Lakini kwa maana ya ile ngome, kwa maana ya timu, huwezi kukompea na Simba, huwezi kukompea na Yanga na au wala Azam hata kwenye kuanzishwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota wana tabia za kutaka ufalme. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye timu za kawaida, hizi timu za kati, ni rahisi kuweza kuonyesha uwezo wao kwa sababu wanakuwa hawana pressure. Hakuna mtu wa kumdemand, hakuna mtu wa kumblame. Anafanya kile ambacho anahisi yeye anataka kufanya na akipatia anakuwa ni shujaa. Akikosea hakuna kumlaumu. Kwa hiyo wakati mwingine kufanya vizuri Singida akugarantii kufanya vizuri Simba au Yanga. Unakuwa unabahatisha. Naona kuna baadhi ya nyota tumeweza kuona walikuwa na ubora mkubwa sana walikotoka. Angalau kina Offen Chikola, kina Edmund John, lakini wamekuja Yanga unaona kama wanasuasua hivi. Kwa nini? Kwa sababu ni level mbili tofauti za timu. Kwa hiyo inatakiwa aweze kustruggle sana na ajikaze ili aweze kuwa sehemu ya kuonekana. So unaelewa? Kwa hiyo watu walimchukulia Sowah kama mchezaji mkubwa kwa sababu tu alikuwa anapata matokeo wapi? Singida. Kuna kipindi George Mpole alifanya vizuri akiwa timu gani? Mpaka akachukua mfungaji bora, wakagawana kiatu. Lakini baada ya pale what next? Leo yuko wapi? Hayupo tena. Kwa hiyo kuna wakati kina Bukiombo alifanya vizuri sana huko miaka nyuma. Akafika Simba akashindwa kuonekana, akapotea na wengine wengi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanakuwa wakina Nasoro Kapama, utakumbuka walikotokea, uwezo ambao walikuwa nao, na wengi na wengi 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 ambao walipita katika hizi timu. Kwa hiyo kufanya vizuri Singida akugarantii kwamba unafanya vizuri. Lakini jambo lingine, kwa maana kutafuta ule ufalme, Ukiwa Simba, ukiwa Yanga, hakuna mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya kukutafutia nafasi. Utapewa basic space, opportunities na nyingine utatafuta wewe mwenyewe. Ukiwa Singida au ukiwa timu nyingine kama sio Dodoma Jiji, wanakuwa na mshambuliaji wao kwamba huyu ndio mshambuliaji wetu, ambaye mpira wote anakuwa anakuangalia wewe, anakulisha, unaweza kufunga. Simba kiingia Mpanzu anataka afunge. Jincha Ziawa anataka afunge. Mutale anataka afunge. Mukwala anataka afunge. Kwa hiyo inatakiwa wewe mchezaji uwe na jitihada za ziada. Yaani uongeze jitihada za ziada ili uweze kumonopolize space na uweze kuitumia. Hasa na wewe ukiwa na uvivu utoki. Kwa hiyo aina ya uchezaji wake na kama Simba inacheza ata struggle sana.
Anachangia hizi shida katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, pengine yeye angeondoka Simba basi wangefanya vizuri, kwa sababu yeye anabaki, kuna baadhi ya makocha wanaondoka. Kwa upande wako juu ya hili sana.
Sasa Matola anaingiaje?
Si kocha msaidizi?
Yeye anasika nini? Hivyo unajua maana neno msaidizi? Msaidizi wewe unasikiliza matakwa ya nani? Ya mwalimu. Na kama ana ushawishi na ana nguvu ya kuweza kuwashawishi, mbona akiwachia timu afanye vizuri? Wanamuonea tu.
Wanamuonea watu.
Wala hausiki. Shida za msingi hiyo, yani wanazunguka zunguka hivi, hawana wachezaji wakubwa. Yaani hiyo msi katakate kona hivi. Yaani mnakatakata sana kona. Na huyu ukimwona yule Kante, ukimwona si nani kiungo mwingine anaye yule. Acheza mguu kushoto, Maema na mwingine yule katikati. Kamara, ukiwaangalia haya. Wale wanatofautiana na wachezaji wa ndani wa kizawa. Yaani what's so special ambacho wanacho? Si unanielewa sijui? Yaani wana kipi? Leo hii nani Mutale ana nini cha ziada ambacho nani ana nani dogo huyu nani Aggrey Morris au nani Abdul Morris au mwingine hawamtumii siku hizi, alikuwa Mtibwa dogo nani yule? Yuko Simba. Mimi nampendaga sana. Nani Chasambi. Ana tofauti gani na Mutale? Salimu Mwalimu ana tofauti gani na Mukwala?
Na Chasambi ana tofauti na Mutale.
Kipi? Ambacho na wakati mwingine anazidi nani Chasambi. Ana ubora kuliko Mutale, nani kuliko Mutale. Kwa hiyo unapokuwa na international player lazima awe na kitu cha ziada. Jina lake lio rahisi kutaini watu walitamke waone toka amekuja huyu na Nabi Kamara Keita mfanya nini jamani ambacho unaweza kusema hiki, au huyo ndio Maema toka amekuja kipi ambacho kwa kweli huyu walimchukua toka South Africa na atakuwa sajiliwe Simba. Huyo Mutale anakimbia tu kama treni. Nini kafanya? Kila siku anaingia improve. Sasa yani hizo ni level za kawaida. Ni wachezaji ambao hata ndani muwapo. Kwa hiyo tunaposema kwamba timu zichukue wachezaji kwa kigeni, sio kila mgeni. Top class player ndo aje kucheza. Ndio maana wenzao leo wanawaacha wakina Barbara Conte na wameshindwa kuprove. Unapokuwa kigeni lazima uweze kuthibitisha. Sio tu jina. Yaani watu wakiona kwamba kweli hapa, huyu kweli ni nani? Huyu ni Pacome Zouzoua. Ukiangalia ndani kupata hakuna. Huyu nani? Huyu ni labda ni Damaro. Kazi unaona anaifanya. Huyu ni Max Nzengeli. Huyu Duke Abuya. Leo Duke Abuya kuna viungo ngapi kwa Tanzania ambao wana level yake? Utahesabu. Sasa hii ndio maana ya kuwa na international player. Diarra kaa pale. Unaona kwa sababu ni goalkeeper. Si unanielewa? Ndio maana ya kuwa na mchezaji wa kigeni. Sio tu unakwenda unachukua Malawi, Kongo hapo unaweka mchezaji tu katokea na passport ya Kwa hiyo issue ni level na class ya wachezaji wao ndio iko chini. Kwa hiyo mtaongea sema watoto lazima mnawasingizia tu hata hahusiki. Quality yao ya kawaida.
Kuna mechi leo Young Africans dhidi ya Singida Black Star kuelekea fainali ambayo nani ataungana na Azam FC. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani zaidi kati ya Young Africans pamoja na Singida Black Star, huku maneno ni mengi ikionekana wale kama ni familia baada ya ikiwa wanapeana baadhi ya wachezaji, baadhi ya makocha, timu moja kwa Miguel Gamondi, Miloud Hamdi. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Hawa hawajui records. Kati ya Simba na Yanga, Singida amepata matokeo mengi kwa Yanga kuliko kwa Simba.
Singida?
Hizi zingine zote ukiziunganisha zote ukiziunganisha. Simba na Yanga, Simba ndo amepata matokeo zaidi kuliko Yanga.
Kwa Singida.
Kwa Singida zote ukiziplus zote Singida ukijumlisha hivi. Simba ndo kapata matokeo sana kuliko nani? Kuliko Yanga. Kwa hiyo dhana ya kwamba pengine Yanga ana mechi rahisi sio kweli. Saizi Yanga hata kama akishinda, nikuulize wewe, leo hii Yanga anaweza akabatwa na Singida kweli kweli kwa level ya Yanga. Yanga ana timu nzuri. Kwa hiyo wala hitaji, anaweza akatokea leo akapoteza, akafungwa kutokana pengine na kuchukulia mchezo na ile focus na concentration ambayo atakuwa nayo kwenye mchezo husika, hasa kwenye focus anaweza akapoteza, lakini to be honest Yanga na quality kwa kipindi hiki. Ndio maana kwenye kila mechi Yanga anapewa nafasi, mechi bado haijachezwa, watu wanaizungumzia Yanga finali. Kwa nini?
Familia.
Sio familia.
Ubora alionao, kwani Simba na Azam walikuwa familia? Mbona hawakusema Simba finali?
Walikuwa ni familia? Simba na Azam.
Ubora tu, yani familia nazungumza mahusiano. Simba na Azam wana mahusiano mazuri, lakini hayahusiki kwenye mechi. Wewe utafungwa kwa ubora wako. Yaani kitakachofanya ufungwe ubora wako ndio utakafanya ufungwe upate matokeo, ni ubora. Ni hicho tu. Mpira hivyo, kwa swala la kuuziana wachezaji ni jambo la kawaida. Duniani kote linafanyika, watu wanauziana, lakini quality kuzidi ndio mahusiano. Kwani Simba si amepewa na watu na Mamelodi? Simba alikuwa pewa wachezaji na Azam, alikuwa pewa wachezaji na Mtibwa. Ni kawaida. Ni kawaida. Ni biashara ambayo ni ya mpira ya kawaida. Kwa hiyo kitakachokwenda kuamua ni quality na approach ya mchezo husika, lakini pia na namna ambayo mtakuwa mmejipanga, ile hamu ya kutaka ushindi. Lakini sio mechi ambayo pengine Yanga itaingia itachukua, ni mechi ngumu bado. Ni mechi ngumu na matokeo binafsi na sasa ni mechi ambayo 50-50. Singida nimewaangalia katika michuano hii, wana kikosi kizuri, wana muunganiko mzuri, wanaweza kupata matokeo. The same to Yanga. Kwa hiyo ambaye atakuwa ameingia vizuri atapata matokeo katika mechi ya leo. Na Singida wana faida kwa sababu wao almost timu yao yote ipo. Wakati wenzao baadhi ya nyota hawapo kwa michuano ya kimataifa, na wengine mapumziko. Kwa hiyo nafikiri kama ni favorite anakuwa ni Singida katika mechi ya leo.
Mwalimu aingie na mfumo gani ili Young Africans waweze kuondoka na ushindi siku ya leo?
Nilichokiona katika michuano hii, walimu wanajibu wachezaji. Wanaona jana Simba wanabadilisha, Azam wanabadilisha. Ni michuano ambayo wale ambao walikuwa hawatumii ndio wanawaangalia kwamba una sababu ya kubaki au tukuruhusu uondoke, na kuzingatia tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anatengeneza yaani ule mseto wa nyota baina anaowatumia kila siku na wale ambao hawatumii kila siku, ili ajue kwamba nani ni nani, nani kama ikitokea anaumia atakaa nani. Ndio wanataka kina Ninjo amekuwa akitumika na vijana wengine wengi wadogo amekuwa akiwatumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo zinakuwa ziko zidi kwa ajili ya walimu.
Tumalize na hili. Endapo Young Africans anaweza kuondoka leo na ushindi akatinga fainali, atakutana na Azam FC. Unaona utakuwa ni mchezo namna gani? Kwa sababu wawili hawa bado hawajakutana katika ligi kuu. Kuna Ibenge, kuna Pedro Gonçalves.
Siku zote mechi ya Yanga na Azam ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvutano, ni mechi msimuko, ni mechi nzuri. Katika miaka karibuni, mechi ya Yanga na Azam ndo best match katika siku za karibuni.
Ndo dabi.
Ndo dabi yani kwa saizi.
Simba na Yanga.
Hii nyingine story tu.
Hii nyingine ni story.
Ishaisha, lakini kwa maana Ladha imeisha.
Ladha ishaisha.
Yaani kama ni mua basi watu washatafuna mbakia makapi. Alafu unapewa unaambiwa nawe kula. Kwa hiyo yani mechi ya Yanga na Azam siku zote mechi ambayo inakuwa ni 50-50. Yeyote anaweza akashinda kwa sababu quality walionayo, utulivu walionao, mabenchi yao ya fundi walionayo yameshiba, wana nyota bora wazuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo yeyote anaweza kupata matokeo.
Hii Azam wanavyoambia kwamba wanakamia kukutana na Simba na Yanga, unaona litaenda kutokea pia?
Unapokamia uwe na uwezo. Mbona Yanga wakimkamia na wafunga? Uwezo. Kukamia uwe nacho cha kukamia sasa. Sasa unakamia una uwezo? Haiwezekani. Hizo ni lugha tu. Uwezo. Kamia uma meno. Una uwezo unafungwa.
Endapo kama kipita Djigui Diarra tunajua yupo katika timu ya taifa na fainali itakuwa tarehe 13, moja kwa moja atamkosa Djigui Diarra. Unaona kwamba endapo akosekana Djigui Diarra kutakuwa na pengo katika kikosi cha Young Africans?
Msheli yupo, ni kipa mzuri. Msheli yupo, kwa maana ni kipa mzuri. Kwa level ya Azam, timu nyingine anaweza kudaka. Msheli ameshaka mpaka national team akacheza. Kwa hiyo sio kipa mdogo. Kuna mechi ambazo nasema labda hii Diarra angepake kuwepo. Zile ni international games, lakini za ndani humu iwe ni mechi yote, hata mechi ya Simba anadaka. Yeah, anamshia kudaka. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida kwake. Kwa hiyo sioni tofauti yote.
Yanga inasemekana wameingia sokoni kutafuta kipa mwingine.
Ni kweli.
Ni kweli. Watu washaanza kuingia na hofu, wengine akija Djigui Diarra pengine ataondoka kwa.
Yes, of course, kuna biashara zimekuja. Kuna watu Watu wameleta ofa.
Kwa hiyo ni Diarra ambaye anaondoka.
Sasa wakileta ofa lazima ujipange. Itakuja ya kwanza ndogo, itakuja ya pili, itakuja nyingine kubwa. Lakini pia haya ni maisha ya mchezaji, ni maslahi yake, ni maisha yake. Kwa hiyo pia anapata ofa zake. Kwa hiyo nafikiri ni kawaida. Kwa hiyo wameamua bora waanze kujiandaa kwamba likitokea lolote basi tu fresh, maisha yanaendelea. Sababu hata Diarra hakuwepo na Yanga alikuwepo.
Kwa hiyo hawataki kufika mbali.
Sasa kufika mbali si hela. Wewe leo siko Bentv hapa, ikitokea ofa nyingine kubwa utabakia kwa sababu tu Bentv ifike mbali. Maisha si maslahi. Akitokea mtu mwingine akasema bwana Fatuma nakuhitaji, njoo hapa, dau ili hapa, utabakia tu kwamba kwa sababu mimi ndio Bentv, ndio niko hapa, ndio niko SALAMBA TV. Hapana, watu wanahama kila siku, wanatoka kituo hiki na kwenda kituo hiki. Maslahi. Yesu mwenye redio unabaki redio yako na vifaa vyako, unasogea sehemu nyingine, sababu ni maisha. Hiyo ni career yako, ni kama wachezaji. Hawapo kwenye timu kama wanachama, wapo kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo ikitokea ofa nyingine, anaongea na viongozi, anasogea. Kwa hiyo wewe kama unataka umbakishe, sio kwa maneno, kwa kufikia kile kiwango. Bana, jamaa anataka nipe dola 50,000 kwa mwezi. Usiondoke, chukua dola 60,000. Unabaki, maisha yanaendelea.
Shukrani sana.
Karibu tena.